Serikali yasema kwamba milipuko ya mabomu iliyotokea huko maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam yagharimu kiasi cha shilingi bilioni 17. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba serikali imesema jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 17.4 zimetumika kutoa mkono wa pole kwa wananchi wapatao 12,647 ambao waliathirika na milipuko ya mabomu iliyotokea katika kambi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Aidha, mabomu hayo yalilipuka mnamo Aprili 29 mwaka 2009 katika kambi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ KJ 671 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 25 huku mamia ya watu wakijeruhiwa na familia nyingi kukosa makazi mara baada ya nyumba zao kubomoka kabisa. Akijibu swali bungeni leo Novemba 2 mwaka 2022, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Bwana George Simbachawene amesema kwamba kilichotokea ni mkono wa pole na sio fidia. Katika swali la msingi la mbunge wa Mbagala kutoka chama cha CCM, Mheshimiwa Abdalla Chaurembo ametaka kujua ni nini kauli ya serikali juu ya mapunjo kwa wananchi walioathirika na milipuko hiyo ya mabomu eneo hilo la Mbagala ambao ulitokea mnamo Aprili 29 mwaka 2009. Ikumbukwe kwamba mwaka 2009 ndiyo milipuko ya mabomu ilipotokea huko maeneo ya Mbagala katika kambi ya jeshi na kusababisha taharuki kubwa kwa wananchi wengi ambao walipoteza mali zao, nyumba zao kuvunjika na wengine kufariki dunia, hali ambayo ilileta hofu kubwa kwa wananchi wa eneo hilo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.